Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibu tena to another episode of Teens Connect. My name is Zohra Mulla.
And my name is Khadija.
Khadija, can you comfortably speak your mother tongue kwa wasee? Ama you'll feel embarrassed?
Unajua they say that our generation ina differ. Like kuna hii generation iko it can comfortably talk in their mother tongue language. Kuna hii generation ya katikati iko on this side na pia iko on this side. Kuna wenye ukiwaongelesha wanasema wanasikia lakini hawawezi ongea.
Na kuongea hawawezi ongea.
You see, like it's there, it's in between. And then they say we have now this generation yenye hawawezi kuongea lugha ya mother tongue yao na pia hawasikii mother tongue.
Yenye hawawezi kusikia?
So we wonder, like, are we losing touch with our mother tongue or where are we?
Ha, what a loss. Well, wewe can you speak lugha ya mama vizuri? Ama unasikia, ama hata huwezi kusikia na kuongea?
Yes, apart from English and Kiswahili, lugha gani?
In Kiswahili, hata ni Sheng in fact.
Hata ni Sheng, si ndio?
Well, we'll be talking more about that in the Teens Hangout segment. But before, wacha to meet na
Crew.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Welcome to Teens Connect.
Welcome to Teens Connect.
Assalamu alaikum. My name is Fatma Wahu. I come from Madrasa Ahlul Bayt alayhi salam. I like swimming. I like to show you how we greet in Masai and Somali. In Masai we say Suba and the answer is Eba. And in Somali we say Shete and the answer is Fian. Shukran.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Yasmeen Wamboi Musa, nimetokea Madrasatul Zainul Abidin Park Road. Niko na umri wa miaka 15. Napenda kusoma vitabu na kucheza football, na pia ningependa kuambia salamu ya Kikuyu ni atia kujibu ekwega muno.